Mkoa wa Dar es Salaam unatarajia kufanya kampeni kubwa ya siku 10 ya upimaji bila malipo wa afya kwa wakazi wa wilaya zote 5 za mkoa huu wa Dar es Salaam. Uzinduzi rasmi wa kampeni hii kimkoa utafanyika katika viwanja vya Zakhem kule Mbagala katika manispaa Temeke kwa siku ya tarehe 10 Julai 2023, na baada ya hapo upimaji wa afya utaendelea katika viwanja vya wilaya kwa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam hadi kufikia tarehe 19 Julai 2023. Ndugu wanahabari, lengo la kampeni hii kubwa ambayo itahusisha Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Saratani ya Ocean Road, Taasisi ya Tiba ya Mifupa Moi, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, hospitali za rufaa za mkoa na watoa huduma kutoka halmashauri na hospitali kubwa zinazomilikiwa na taasisi binafsi na wadau wengine wa afya, ili sasa kuweza kuwasaidia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Magonjwa ya kuambukiza yatachunguzwa pamoja pia hata yale ambayo si ya kuambukizwa. Kampeni hii pia ina lengo la kuweka hamasa kwa wananchi kuwa na utamaduni wa kupima afya zao kila wakati kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza mara kwa mara. Wananchi watakaopimwa na kubainika na matatizo ya kiafya yanayohitaji huduma za rufaa, basi wataunganishwa na hospitali hizo za rufaa ili kuweza kupata matibabu. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, huduma za afya zitakazotolewa ni za kuanzia ngazi ya huduma za afya ya msingi hadi huduma za kibingwa na kibobezi zitakazohusisha madaktari bingwa ambao wametoka katika hospitali tajwa hapo juu. Kampeni itahusisha huduma zifuatazo: Mosi, uchunguzi wa saratani za aina mbalimbali. 2, uchunguzi wa magonjwa ya moyo. 3, uchunguzi wa shinikizo la damu. 4, uchangiaji wa damu kwa hiari. Na 5, chanjo dhidi ya ugonjwa wa uviko 19 na chanjo kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, hasa ambao hawajachanja kabisa au hawajakamilisha chanjo zao. Huduma zote hizi, ndugu wananchi na wanahabari kwa ujumla, zitatolewa bure bila malipo yoyote. Napenda kusisitiza kuwa kwa wananchi wenye bima mbalimbali za afya ni vema wakafika na kadi zao za bima ili kurahisisha matibabu yao pale watakapohitajika huduma zao kupewa rufaa. Kwa manispaa, kuanzia siku ya ufunguzi itakuwa ni tarehe 10 na tarehe 11 katika viwanja vya Zakhem pale Mbagala, lakini kwa tarehe 12 na tarehe 13 jopo hili litakuwa Kigamboni katika viwanja vya Mji Mwema. Tarehe 14 na tarehe 15 jopo litakuwa Ubungo katika viwanja vya Barafu. Tarehe 16 na 17 jopo litakuwa Kinondoni katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe. Lakini tarehe 18 tarehe 19 Julai watakuwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja katika wilaya au jiji la Ilala. Zoezi litafanyika kwa siku mbili kwa kila halmashauri kama ambavyo nimesema, na zoezi litakuwa linaanzia asubuhi kwa maana ya saa 2, lakini litakuwa linakwisha saa 11. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wananchi wote wenye uhitaji huo waweze kufika mapema. Kampeni hii inaratibiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi za wakurugenzi wa halmashauri na wadau mbalimbali wa afya kama ambavyo nimekwisha wataja hapo awali, na lengo kubwa ni kuwafikia wananchi wasiopungua 20,000 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Chanjo hizi za watoto ni salama na sio ngeni, kwani zile ambazo zimekuwa zikitolewa katika kliniki za afya ya uzazi, mama na mtoto, na hasa chanjo ya kuwakinga watoto dhidi ya ugonjwa wa surua, rubela na ugonjwa wa polio.
Dr. Julius Mwaiselage, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Saratani ya Ocean Road. Sisi kama taasisi ambayo tunahusika na huduma za magonjwa ya saratani, tutashiriki katika hii kampeni ya Afya Check ambayo inafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam, na kama mnavyofahamu, magonjwa sio ya kuambukiza na hasa saratani zinaongezeka sana hapa nchini.
Kwa hiyo, na kama unafahamu kwa Dar es Salaam ndio na wakazi wengi sana, na kwa miaka karibu 5 au 6 sasa hivi tumekuwa tunashirikiana na hii kampeni ya Afya Check kila mwaka kuhakikisha kwamba tunawapa manufaa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam katika kuwapima magonjwa ya saratani. Na tutapima magonjwa karibia yote yale ambayo yanaweza kuchunguzwa kwa wanawake na wanaume. Tunaomba mjitokeze muweze kufika. Uchunguzi utafanyika ni bure kabisa.
Naitwa Dr. Isaac Maro, ni mratibu wa kampeni hii ya Afya Check, na ni kampeni ambayo imekuwa ikifanyika kila mwaka mkoani Dar es Salaam kwa miaka mingi sasa, lakini pia tumekuwa tunajaribu kwenda na mikoani kutokana na uhitaji wa wale wagonjwa ambao wanakuja. Kama tulivyomsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipozungumza, alisema kwamba ni wakazi wa Dar es Salaam lakini na wa mikoani, na tumekuwa tukishuhudia pia tunapofanya kampeni hizi tukishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, huwa mara nyingi tunapata watu kutoka mikoa mingine. Kwa hiyo tumekuwa tunaratibu pia mikoa mingine. Kwa mwaka jana, kwa takwimu zilivyotuonyesha ni kwamba wakazi wengi wa Dar es Salaam tuligundua au waligundulika wana magonjwa yasiyo kuambukiza kwa mara ya kwanza kwenye kambi zetu hizi, na hii ilikuwa ni jambo ambalo sio kwamba lilitushtua, lakini lilitupa namba ambazo lilitusemea na likatulazimu kufanya kwamba kambi hizi ziendelee kuwepo. Kwa hiyo mwaka huu tunashukuru sana kwamba tumeshirikishwa na ofisi ya mkuu wa mkoa chini ya ofisi ya mganga mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba kampeni hii inafanyika pia na inatoa huduma hizi za bure.